Wherever you're tuning in from, welcome to the People's Lens.
The People's Lens is a show that highlights the dreams, the aspirations, and challenges facing Kenyans across the country.
Remember, these conversations that we're about to have are coming at a time when there is a clamor for change from the youth. So today, we are in Embakasi East, Tasia specifically, Kwandege.
Exactly, and we'll be highlighting a topic that is really close to the youthful population in the country, that, by the way, is a majority, up to 70% are youth in Kenya. So we'll be talking about youth inclusion in the country. Are youth included in political processes, in socio and economic processes in the country? What can be done to enhance their participation? Yeah.
All this we're seeking to find out today. I'm Ashley Mazuri.
And I'm Jesse Rogers. Let's take a look at what we have in store for you. We'll be kickstarting this show with conversations with business people in the hood. As we told you, we're in Embakasi, so we'll interact with some of the business guys, just getting a feel of some of the challenges they face, some of the key points they have as business people right here in Embakasi. So let's get right to it.
Embakasi is considered part of Nairobi's Eastlands area, lying to the southeast of Nairobi County. It has 5 constituencies: Embakasi South, Embakasi North, Embakasi Central, Embakasi West, and Embakasi East.
Niaje bro?
Poa sana brother.
Nataka kujua jina na ile biz unafanya, naona uko mboka mbaya.
Niko mboka mbaya.
Ehe. Tuambie jina.
Naitwa Zakaria Karu.
Ehe.
Na hii ndo mboka yangu.
Unauzaga?
Nauzaga tudoli.
Ehe.
Na bado napigaga shughuli ya laundry.
Yeah. Yes.
Naendaga nikipatia wasema flyers.
Aha.
Napiga laundry, shughuli legit hapa ya Emba.
Umejituma bana. Job huku Embakasi kwaje?
Lazima.
Ukiona day to day unatengeneza gado ama kumekauka?
Okay, hapo kwa kutengeneza do, si kutengeneza, ni kutengeneza a living, sio do.
Eh. Eh.
Unajua do lazima hata ukilala unalala ukiwa na do.
Uh-huh.
Hiyo ndio kutengeneza do.
Yes.
Lakini kama unalala umekula umelipa rent, hiyo ni kutengeneza a living.
A living, eh.
Na hivi ndio tunatengeneza.
So unajikimu hivyo iko.
Hivi ndio unajikimu.
Hiyo iko nice. Umepata support from gava, from area leaders hapa, weka kijana ni tricky.
Wapi gava kweli tricky sana.
Una feel uko solo mbaya.
Ai, niko one man army. One man army ndo at least kesho irauke ikiwa kama leo.
Eh. Na hii job ulianza lini?
Hii job nimeipiga for a while, nimeipiga last year yote, hii mwaka yote.
Eh.
Na unaona ile tido inaleta living tu, like unaamuka na bado kuna siku hiyo living hakuna.
Eh. Hakuna.
Kuna siku bado landia na kutingia hiyo keja.
Hiyo ni tricky.
Kuna siku bado unalala hivyo.
Eh. Sasa niambie, uko included in matters Governance? Unaona venye unasikiaga watu wanafanya public participation, ati bill fulani inapitishwa bunge, so wanakuja kuongelesha mavijana wachukue maoni. Ushaipeana maoni hata kasi hiyo mambo ya kupiga kura na hizo stori zote?
Piga kura si upiga kura, kura nimepiga.
Yes. Na mambo ya public participation hapo tricky.
Ngumu, ngumu, sijai participate in any.
Na kuna wase wenye wanasema mayouth hawasikizwi. Wewe unaona mayouth wanasikizwa?
Hawasikizwi na nani?
Wanafaa kusikizwa?
Wanafaa kusikizwa jo.
Kwa nini?
Unafaa kusikizwa juu wase tuko na ideas mingi, tuko na vision, unaona? Na kuendelea kusikiza hizi vision za wanasiasa wenye okay, siwezi taka kusema ni wazee, lakini ideas zao ni za hapo nyuma nyuma. Unacheki?
Graduate lini nikiuliza?
Niligraduate 2022.
2022. So 3 years umeshinda hustle tu.
3 years hustle tu.
Ushaitafuta employment?
Mbaya sana brother. Hata leo ilikuwa Monday ngware, nilikuwa nimeenda kutafuta mboka ya udu.
Eh.
Nilikuwa nimeambiwa kuna mahali ndapata mboka ya kufunza watoi wa inaitwa JSS, Junior Secondary, kuwafunza dhafu.
Yes. Eh.
Kufika huko, unajua nilikuta watu tumeenda interview kama kiwanja nusu ya hiyo shule jo. Na ni walimu wa dhafu wote.
Eh.
Wote ni mamode wa dhafu. Na sasa unaona mimi naenda, mimi hata si mode.
Eh.
Nimeenda pale kama juu nimefanya kipiwa math, unaona?
Kujaribu tu uone. Eh.
Akufika pale si wakasema kama we ni mode kaa upande hii, kama we si mode kaa upande hii. Si hapo ndo shughuli iliishia.
Hata watumii 5 common sense. Hawa sasa wako na 7 jo. Hawa sasa wako na 7 senses.
So wasikizwe.
Wasikizwe jo, wasikizwe.
Na si tukusikia, tuone action ikifanyika.
Na si tu kusikizwa. Unaona tukisikizwa hivi na tupatiwe hiyo chance.
Yes.
Ai, hii Kenya hata mtashangaa.
Kabisa.
Mtashangaa.
Haya, safi bro.
Si ndio? Poa poa.
Tumeshukuru sana. Wewe endelea na mboka.
Haina noma.
Haya, safi.
Big up mazee.
Haya.
You know, Jesse, he's raised a very important challenge that many youth seem to be facing right now. You have your papers, you have your degree, but there are no jobs. So what happens next? You're forced to do anything.
And I think that's why a majority of the population are in the informal sector. So it's prudent upon the government to actually create employment opportunities, whether in the formal or informal sector for this youth. Because at the end of the day, once you're employed, you can be a good taxpayer, and it comes back tenfold, in terms of paying taxes and supporting development projects across the country.
Yeah. I get it.
So that's really a concern in terms of youth unemployment. Most of the people we've talked to have actually taken an initiative to create employment for themselves and for the people in the local community as well. Tani kubwa, tuko Tasia bado, namba ni 30?
3.
33 kabisa.
It's comma based.
Aya, let's continue. We still want to continue collecting views za wase wanachapa hustle huku, and why not talk to this lady? Mama, hujambo?
Jambo.
Asanti sana. Tungependa kuongelesha, labda tunaweza anza na jina lako, na hii ni pahali pako pa biashara.
Hapa ni pahali pangu kwa biashara.
Ehe.
Majina yangu naitwa Mama Diana ama Esther.
Mama Diana. Nasikia unaitwa Mama D pia.
Yeah.
Hiyo inapita.
Hiyo ni short form walinipea kama mwanabiashara.
Short form. Oh. Okay. Na umefanya biashara miaka ngapi hii area?
Yeah. Nimefanya biashara hii area for around 8 years.
8 years.
Yeah.
Hey, hizo si miaka kidogo.
Yeah.
Na ukiangalia miaka ya usoni na sahi, biashara inakupelekaje?
Biashara kwa saa hii inaendelea vibaya zaidi. Siwezi linganisha na kitambo. Kwa sababu saa hii biashara ziko chini, hakuna pesa, hakuna kazi. Ni ile tu tunatoka nje kutry kwa sababu hatuwezi tukakaa kwa nyumba. Tunatoka tu ile kidogo tunapata, tunajikimu kimaisha, lakini saa hii tuko chini kabisa kama wanabiashara.
Okay.
Yeah.
Ushaisapotiwa na local leaders, government, ukianzisha biashara hizo miaka 8 iliyopita, ushaisapotiwa?
Sisi hakuna support kama hii area, siwezi sema kama kuna any leader kuja kutusupport. Hakuna hata mmoja. Sisi husapotiwa na maloans, sisi hutumia maloans, but maloans kwa saa hii zimekuwa changamoto kwa saa hii juu the height iko high. Ukipewa pesa unarudisha na masiku na unapata iko juu. So most of the time tunapewa loan but tunashindwa na kulipa, hatupati pesa ya kulipa hiyo loan. Wanatupea pesa but in a weekly wanakujia kitu. Kama mimi saa hii nimechukua loan ya 20,000. So every Thursday huwa nalipa 1800. That is a lot of money. Inafika time wanakuja, sina hiyo pesa. So saa zingine wanatuthreaten, wanabeba vitu. So biashara tuko na changamoto. For sure tuko na changamoto sana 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 sisi wanabiashara.
Ukiangalia at a bigger picture, unaona ni nini haswa inachangia hii hali ngumu ya kibiashara?
Hali ngumu inachangiwa na hali ya maisha. Hali ya maisha imekuwa juu sana. Hiyo ndio changamoto yenye tunaona kama sisi wanabiashara, unapata unaweza make 1000 per day kwa biashara yako, but ukienda pale unapata mkate iko juu, maziwa iko juu. So for that 1000 in a business, changamoto tunazipatia hapo. Vitu zimepanda, uchumi imekuwa juu sana, unapata hizo pesa unapata, ni sawa utapata pesa, but the end of the day you don't have any cash. So unapata ya tungerahisishwa maisha ikuwe at least vitu zimeenda chini, biashara nazo zinaweza inuka. Unaweza pata nikipata 1000 biashara yangu iko at least juu. Hiyo pesa nikienda pale kwa duka sitatumia zote, nitabakisha ya kurudisha wapi? Kwa kazi. Lakini hiyo 1000 natumia yote, unapata at the end of the week kazi iko chini, sina vitu za kuuza juu pesa yenye napata yote tunaweka kwa matumbo na vitu zimeenda juu sana. So tuko na changamoto sana kama wanabiashara.
Na ni juu government inasema lazima waongeze ushuru ndio waweze kulipa madeni.
Mayouth wanasema hapana, enough is enough. Lakini gava ina insist lazima haya madeni yalipwe. We maoni yako ni nini kuhusu hiyo story?
Maoni yangu, ushuru si mbaya. Ushuru si mbaya. Naweza sema kwa saa hii ushuru si mbaya. But now waangalie ushuru yenyewe, wakituwekea ushuru, waangalie nasi pale kwa zile vitu za kutumia daily, waangalie nazo zitaenda chini aje. Hizi vitu zikienda chini, unapata pesa yenye tunakatwa ya ushuru haitatulemea. Lakini ushuru wanataka iwekwe, but zile vitu bei iko wapi? Iko juu. Si watumbalanzie maisha. Tutalipa ushuru, hatukatai kulipa ushuru, lakini pale nasi dukani waangalie maisha irudi kama kitambo, mkate irudi pale kama kitambo, ndio tuweze kulipa ushuru. Ushuru wenyewe tutalipa na nini?
Sasa unaitwaje?
Poa sana. Caroline Awino.
Haya, biz unafanyaga nini hapa?
Hotel and catering.
Hotel and catering.
Yeah.
How many years?
9.
9 years.
Yeah.
Na biz iko aje?
Iko sawa.
Iko sawa, iko low sahi ama bado?
Sahii kidogo iko chini.
Okay.
Watu wanalalamika kwa nini?
Uchumi imekuwa ngumu, hawana pesa. So mtu ana decide akule kwa nyumba, mwingine wanabeba.
Oh, ukiangalia sasa Kenya venye iko, we unaweza kama mwanabiashara unaweza sema changamoto iko wapi? Shida ni sisi wanunuzi, shida ni wewe ama shida ni environment?
Uchumi iko juu sana compared to the other years.
Okay. Na unaona development yoyote in your area yenye venye sijui 9 years ago kulikuwaje hapa, kumedevelop, unaona kaa kuna maendeleo?
Okay, ziko kwa watu wengine, si kwa kila mtu. Mwananchi wa kawaida anaendelea kufinyiliwa, wale wako juu wanaendelea kupanda.
Na mayouth wameshinda wakipigania hiyo story, lakini ni kaa hawasikizwi. Wewe uko side gani? Watulie ama waendelee kusikizwa?
Waendelee kupigania hiyo haki.
Okay.
Okay, na tukimalizia, a word to the other business people. Wengine labda wanataka kuanza, umekuwa hapa miaka 8 kuendelea, unaweza waelezeaje? 'Cause uchumi sasa tumesikia haiko poa, watu wanaambiwa wasitafute job, mjiemploy nyi wenyewe, mkuwe employers, unaweza waambiaje?
Si rahisi.
Si rahisi, wajikakamue.
Si rahisi. Wajikakamue.
But kama wewe umeweza, sisi pia tunaweza.
Sisi tulianza kitambo. Okay, wengi wenye wanafungua saa hii, wengi wanafungua for like 3 months wanafunga.
So umekuwa na time. Wanafunga. Okay.
Ukitembea around businesses mingi sana wamefunga.
So perseverance lazima.
Perseverance lazima.
Okay. And then ushaisaidiwa na mtu yote wa gava katika miaka zako za biashara, empowerment for women, hizo vitu zote at all ungetamani?
Ningetamani sana.
Haya.
Kwa hivyo akiona mbunge, unajua mbunge wenu? Akiona hii asikie kuwa hajafika huku.
Okay, mimi personally hajanisaidia. Unaona hata barabara venye inakaa ni vumbi tupu.
Ukweli. Haya. Sawa, tumeappreciate, asante sana. Ubaki poa. We've managed to speak to a couple of business people, hii area ya Embakasi, specifically Tasia, number 33. And umepata maoni zao za youth inclusion, hizo stori zote, kusapotiwa biashara.
Yes, but something that really stood out for me is I feel like majority of the business people around here feel like development is not getting to where they are.
That's a major takeaway, yeah.
So exactly, because I mean, Babu Owino is known to be one of the most performing members of parliament in the country right now. So we expected, I rather expected that the residents of Embakasi East would be, you know what, I feel the presence of my leader, but it seems to be there is something that is amiss somewhere.
Exactly. I think development is not an event, it's a process. So perhaps let's give him the benefit of doubt, and maybe very soon he'll be developing this area for the benefit of the business people and those who live around here.
So we are in Embakasi East constituency, particularly in Tasia Kwandege. And you know, Jesse, we'll be doing this area injustice if we just come here, talk to youth, and not showcase what the area has to offer. I am seeing the Jua Kali sector here.
Exactly.
It's really active.
Yeah.
And I've had this guy called Wycliffe. Nimeambiwa huko ndo mboka inapatikana.
And mboka ni job.
Unajua mboka ni nini?
Na huyo ndo bosi.
Hey, bas.
And I'm employ a couple of youth right here. So we just wanted to have a conversation with Wycliffe, just get to know what was the aim of creating employment, how impactful is it in the community, and a couple of issues. Equally, I can see a number of women have been employed right here. So gender parity is equally quite important. So let's have that conversation with the bosi, Wycliffe, and atuelewe mboka yao venye na inua vijana hii area.
Si vijana tu, kila mtu, bridging the gap.
Exactly.
Aya, twende tumuone.
Aya. Tunaongea na mabosi, the guys who have given employment to the number of people you're seeing working right behind us. And we just like to start with introductions, tujue jina yako, hii kampuni inaitwaje, mumeemploy watu wangapi, imeanza lini, tupe as much information as possible.
Okay. My name is Samson Otieno. Tumekuwa hapa for the past 2 years. Tulianza polepole na few few products of which we are selling online. Yes. About employment, hapa hivi anyone mwenye amekuja tunaona unaweza fanya kazi, unaingia.
So watu wangapi wako jobs?
Roughly tuko around say 20 people, 20 to 25. Hiyo uki exclude watu wa delivery. Those are people that wako tu hapa, local boda boda guys that we just use for our deliveries.
Okay.
Yes.
Haya, wacha ongee pia, but ukituchapia naona kuna madamu wanafanya kazi na amchagui. So tuambie hii story venye mna waapproachigi, wako wangapi the ladies na wanaelewa job vizuri sana.
Okay, we have a transport department of which we decided to at least include the gender. As we know, current economy, we also need women. So this was a youth to youth thing. We decided not to sit down, at least we start something.
And we are not bosses. I'd like to refer us as not bosses. Tunaweza jiita team leaders. We are just team leaders because ukisema bosi inakaa as if we are more important than the others. Lakini hapa sisi wote tuko kwa ground tunatafuta. Mimi nikipata najua ule wa next amepata.
Ni nini exactly nyi hutengeza?
We have TV stands, we have living room mirrors, we have cloth racks, we have console tables, we have coffee tables. Just these modern things that make your home look stylish, gives you inakupatia a certain comfort. With the time tunaenda ku advance into so many other things, lakini tunajua just the way the Lord says, when the right time comes, he will make it happen. So pole pole tu, pole pole.
Ukiangalia sahii Kenya, wanabiashara wengi wanalalamika. We kama mwanabiashara, ni changamoto gani unapitia?
Changamoto tunapata hapa ni materials zinaongezeka bei, zina fluctuate. Juu unajua saa taxes zinakuwa introduced kila saa. You know how the government, I don't want to talk about the government, but ni hivyo ndo iko. So unapata sasa unaenda kwa mbao, this time utauziwa na 10 bob more, next time utapata umekatiwa 5 bob peke yake and all that. But challenge kubwa naye hatuna sana, but tunasema kubwa sana ni also our clients, because they are online clients. Wengine wanatuangusha, unafanya delivery because you offer pay on delivery, unafika pale anakuambia hayuko. But sasa tunajua sasa we are entrepreneurs, tunaingia tu kwa hiyo storm vile iko, because tutafanya nini? The country ijapatia vijana hapa kazi, so this is the best we can. Tunajaribu tu leo so that we hope for the best tomorrow. Yeah.
Na ulianza ukituambia Joy Mboka ukimention venye mnauza online sana.
Yes.
So which platforms do you leverage on? Unaweza pia mention hiyo page ndo watu pia waweze kuiona.
Okay.
And then how important is social media in terms of sustaining your business as Divine Furnitures?
Okay. Social media is very important. It's a key, key, key part in our growth because 99.9% of our clients are from social media. Our walk-ins ni watu wa mtu wa mtaa wenye maybe anaweza sema, "Ah, kuja unaweza niundie hii kwa nyumba," but tunasema hizi products ziko hapa yenye tunauza zinauzwa online. And the platforms that we use mainly is TikTok. TikTok is Is so good to us, has been so good to us, because unajua when it comes to TikTok algorithm, provided you have a good product at the right price, the video will go up, and the more people engage with it, the more the video gets more views. More views means more followers, more followers means more clients. Yeah. So TikTok is our major platform for marketing, but we also do Instagram. Unajua Instagram is for the socials and all that, yeah. But on TikTok we have everybody from middle class, high class, low class, wote wako hapo, wanaona content na wanabambika na vitu tunatengeneza. And let me tell you, this is the place to be. Najua tunaweza kaa sisi ni watu wa kulima hapa, but the quality that comes out of here is top notch. Kila mtu ukienda on our TikTok pages, kila mtu anasema kazi iko sawa. Of course we're not perfect, but we try our best to deliver the best. Yeah.
Asanteni sana. I know tunataka tusiwazuie sana na muendelee na kazi, but thank you, Sam and Wycliffe, and big up. Continue doing this. I mean, you're helping the country, not just this area, but in general.
Yeah, asanteni sana pia kwa kuja. I hope this will reach so many people out there watatu support pale tuko pia si to grow tufike kwa ile level yenye tunaweza ongelelewa kama kampuni za Safaricom, these big companies, and we can tell our testimonies how we began and where we are. Haya, asante.
So me, my major takeaway from that conversation ni like entrepreneurship, especially in the informal sector. Mtu anaweza create a job, my youth, wherever you are. You can create employment for up to 20 people, as we've just had. So it's impactful in the community and in the economy, the country's economy in general.
Yeah, definitely. And also, if you look at it at the bigger picture, it prevents youth from engaging in those.
Yeah. Societal vices, yes.
Exactly. So it's a good thing. Right.
Speaking of youth, tunaenda kuongelesha vijana sahi. We go hear what they have to say in terms of matters youth inclusion and all that. So we'll get it from the horse's mouth, as they say. Tutaongelesha vijana wa Embakasi wenyewe.
Tuende basi.
Wacha tuende. Hey guys, so tumefika mtaa hapa, tuko Embakasi as we told you, and we just want to have a conversation, tuongeleshe mayouth kwa hii mtaa. Na hii ni Tasia, space inaitwa Kwa Ndege.
Hii ni Embakasi 33, hivyo ndo tumeambiwa.
Kabisa. Yeah.
Na hii ndo base yenye mayouth wanakamingi kuchill, kuongea hizi stuff. So let us find out what exactly happens here. Ni aje? Unaitwa nani?
Naitwa Kajuju ama Joseph.
So Kajuju ndo una prefer?
Na prefer Kajuju, mnaweza nita Joseph. Any, yeah, but Kajuju, na prefer Kajuju.
Inaitwaje?
Inaitwa YBM Lounge. Yeah, YBM Lounge iko located kwa ndege ya Tasia Embakasi East.
Sana sana.
Unasikia hapa ndo mayouth hutulia bana.
Ah, hii ndio base ya mtaa, wewe unacheki, wewe unaona.
Hey, iko legit bana, mmejipanga.
Lazima tujipange.
Mkikaa mkichill, nyi ongea mambo ya Kenya, politics.
Lazima, lazima, lazima. Lazima. Hatuwezi kaa tu tukiongea.
Ni wapi una chill?
Mi nachillingi huko juu.
Si tupeleke basi.
Kamini.
So ametuambia hii place ndo VIP. Whenever you come here, this is where you can chill, relax, enjoy yourself. But this time round tunataka kuongelesha mavijana to get kusikia venye wana feel in terms of youth inclusion na hizo vitu zote.
Weka kijana, unaona gava inakufailaje?
So exit vijana ambao wakatu Kama ni mboka pia si tunaamua kujitafutia, lakini sasa pia wengine wakikosa tunaona njia wanatumia ni violence.
Sawa, wacha tu niulize swali kwa hapa tunaongea juu ya mambo ya youth inclusion in political spaces, kama mnakuwa mnatumika ama mna feel your say inasikika. So sijui kama any one of you mshai vote ama mmekuwa member of a political party ama mshai participate. Hizi vitu zinaitwa public participation. Zishai kuja mtaa ukapeana maoni yako ukaona imesikika?
Youth wewe ndio utajua vile utataka kutumika, utatumika vizuri ama utatumika vibaya, utagain ama so those ziko, na mayouth wajue hizi vitu ziko.
Okay. Captain, hebu tuambie huu mheshi wenyu nasikia ni Babu Owino, Embakasi East mtaa.
Halo. Bana jo.
Anasikiza mayouth, mnaona akiwafanyia kazi, employment opportunities zina come through, mabarabara anajenga. Unaweza review aje kazi yake we kaa kijana hapa?
Kureview kazi ya babu. Mimi alishaimsikia tu ni kwa basari.
So anapeana mabasari, eh?
Jo jo. Kwa basari ndio nimemsikia sana, lakini hapo kwa mboka, kwa mboka uongo.
Ni tricky, eh?
Mbaya.
Ah, okay.
Jo.
We ukiangalia venye tuko wengi mayouth, ni mbona hatusikizwi?
Kabisa.
Hatutumii communication, maybe mode of communication yenye inafaa, maybe ndo tusikike like legally, like unafaa ujue sheria ndo uweze kupigana na, uweze pigana tu na sheria na wewe hujui sheria.
Wasi wamekuwa wakijifundisha constitution ya Kenya. Unajua nini kuhusu constitution ya Kenya?
Kenye naeza sema tu sina maoni mimi, sina maoni.
Hujui. Kwa hivyo unafaa kujifundisha.
But sasa tuongee juu ya kuvote. Unapanga kuchukua kura hii 2027, utakuwa unajitokeza kupiga kura venye unaona hawa wahesh wanawatumia tu time ya kura, baada ya hiyo anajipa shughuli, ama unaonaje?
Naeza sema wenyewe, we tukiona wenyewe unainua mayouth, vijana wako mbele, yaani si wote tunaona wenyewe unaekelea kazi una tu, yani tunaona tu kuna kitu unafanya, si utapata kura kusema tu ukweli ama.
Since usha vote 2022 na umeona the expectations ulikuwa nayo, ukienda kwa ballot vitu walikuwa wamepromise, so sahii 2-3 years down the line kuna vitu zimefanikishwa, unaonaje? Una feel like my youth wanafaa kutokea kuvote 2027 kwa nini? Why the urgency? Yeah.
Naweza sema kuna agency iko juu, kuna projects mingi sana za mayouth ziko kwa gava na mayouth hawajui. Kuna funds mob sana zina channeliwa kwa ma program za mayouth, lakini mayouth hawajui. Juu pia wafanye research, naweza sema. Wanafaa, okay, 2027 mi nitavote mimi juu nataka ni benefit from government ya from the next government, ama kama ni itaingia, unaona. Juu mi ni youth, niko na vitu mingi sana za kudu, nadai kuomoka bana jo, nadai kuomoka na ido ikujangi ati ikujangi na channel moja, lazima tutafute hii maziwa kona zote bana. So mi nitavote na mayouth wanafaa vote juu wanafaa tu watokee wa vote, ujichagulie mtu mwenye unaona atakusaidia. Mse
Na mavijana siku hizi wana vote, mnaangalia nini ukienda kwa kura? Unajua kitambo wasi walikuwa wanasema tunaangalia chama ama kabila ama nini. Tumesikia hii story ya tribeless, partyless, leaderless. So ukienda kwa kura utakuwa unaangalia nini? Ni promises, ni
sahii mahali imefika sahii like tumepimwa ya kutosha, tumepimwa sana sana, tumepimwa sana.
yeah.
So mayouth hawataki tu vitu za kupimwa. Usitudanganye, usitudanganye. Hata kama utatudanganya, ipake mafuta, ivalishe nguo, ikae kama ikae ukweli ya ukweli, lakini usitu like, alafu ukipromise deliver, unaona. Usitupatie tu do sahii masaa ya campaign, alafu ikifika masaa ya after campaign hatukuoni. Unaona?
Niulize, Kajuju, niulize, juu ulivote 2022, mwenye ulivotia, unaona ka uli make the right choice? Na kwa ulivotia huyo mtu kwa nini?
Nilivotia watu wengi, wengi waliniangusha, wengine hawakuniangusha. Naweza sema hivyo.
Kwa hivyo ni 250-50.
Ni chwani chwani tu.
But ulilearn kitu.
Nimelearn.
Ndo niulize basi, unaona kwa nini system haifavor my youth, ina favor wazee zaidi?
Hivyo ndio imekuwa kutoka kitambo. Kuna vitu kabla tu change ita take time. Ndo kijana aseme hivi, aseme nataka kuwa president. Lazima utake connection, lazima uko na do, lazima uko na so much, unaona? Lakini kuna wazee wako huko juu already wako na hizo, so it's easy for them kupata hizo vitu zote.
Na unaona kuna hope ya kubreak hii cycle?
So tuta break tu time tu. Tuta break tu, lakini si sahi, lakini time tuta break.
Sisa.
Inafaa unajua Maleta County Assembly iko. Huwezi amka na sasa hujui mahali county, wewe ni MCA unaenda wapi sasa sahi na hujui mahali county?
Wewe unajua sahii county assembly iko wapi?
Mimi najua mahali iko mimi. Siko tao ama iko wapi.
Fadhili, wewe unajua?
Mimi
Umejua sahii?
naona.
Na captain.
So
Mimi najua huko. Mimi najua huko, najua huko.
Iko wapi? Wapi? Ebu specific iko wapi?
Tunaweza semaje ukitoka kunaitwa aje Uhuru Gardens, ukienda kwenda kunaitwa aje Central Police Station, kuna hiyo road iko hapo katikati. Ukiachana na hiyo inapeleka Central. Yeah, hapo katikati.
Usha interact na MCA wako? Tricky.
Unamjua hata?
MCA, sijui MCA, mimi najua MP.
Woman rep?
Women rep zi.
Hata Passaris humjui?
Yeah, ni Passaris bado.
Bado.
Sikuwa najua.
Uko unajua.
Bana.
Sa leo nakupatia challenge. Anza kuwajua.
Si ati nini?
Juu watarudi kwa debe, wakirudi kwa debe unafaa kujua huyu amenisaidia, huyu hajanisaidia.
Tunafaa kujua nani anapiga mboka. Si ati nini?
So unaona sasa kasa hii unasema Passaris sijui kaa bado ako na ako.
Ameshinda.
Una watch, wanataka kuwa included, wanataka hiyo vibe ya sauti yao inasikika, unaweza waambiaje?
Naweza sema tu mayouth tukue kimoja, tupendane, tusitumike vibaya na tuwekelee mboka siku zote.
mayouth wa join community based organizations, wa join ma self help groups, utakuwa karibu na mheshimiwa wako. Juu okay, hatuwezi amka sasa hivi useme tu unaenda kwa ofisi ya mheshimiwa unataka kuongea na yeye, hata tu ni kama unataka msaada. But ukienda kwake kama as a community, as a self help group ama CBO, zinaitwa CBO. Ukienda kwake kama CBO itakuwa easy juu plus gava inatambua hizi CBO na ni za youth na ni za inatambua na kuna na inawaga imeset aside do mingi sana ya hizo, ni vile hazifikagi juu mayouth hawajui, so ina end up kukulwa na yeah. So mayouth wafanye hivyo, wajitambue tu, na watokele tu kazi tu. Mimi naweza sema
Ume benefit from hizo stuff, youth empowerment?
mi personally mi nimebenefit, mi nimebenefit,
Ah, nice, nice. So una speak from experience yani.
so na from experience, na ziko na mayouth ni vile hawajui, wajipange tu, follow the right process.
Okay. So wajipange. Yes.
Hizi do iko, ni vile tu hatujui iko.
True.
Mtaenda kusema hakuna employment, hakuna employment, na wewe unafaa ujiemploy. Naona gava inakusaidia wewe ujiemploy kama youth, ndio usiende kutafuta employment.
Kabisa. Yeah.
So hiyo naweza sema tu.
Okay.
So we're not just here to listen to the youth's voices, we're equally here to amplify their talents. I mean, if you look at the creative industry, youth are there and they're there in plenty.
Yeah.
So Fadhili, apart from what you said, umeniambia pia unaimba, unaimbanga nini?
Bana, mi na rap na.
Ni gengeton? Hii ni gani?
Mi sasa mi niko na style yangu. Naitwa G-style.
G-style.
Bana.
Take it away.
Haya.
Hii iko kwa album yangu ina come through. Inaitwa Audio Overthrow, track inaitwa Mwakenya. Haya. Kenya ni yetu, tunapigania nchi yetu. Eastlando mtando kwetu, hakuna mwingine kaye Mungu wetu. Mambo ni mingi, gava gaidi, tuna take overnight, itabidi atujali hadi maji ikiwa baridi, na kama ni zoko tunaleta zaidi. Ha. Hatuliji ya tear gas, swali ni jamo, ni trace jiko ama ni gas juu ya tax, wanatu tax na bado wenyewe watoe hiyo tax. I'm fully Kenyan, hiyo ni fact, nayo kutupima mmefika max, mmefika max, ha. Kenya ni yetu, Kenya ni yetu, Kenya ni yetu, yeah. 254 KE33 Eastlando, yeah. Lugha ni mingi lakini mimi natambua sheng. Kwa mabuda na mabadi za juani length na stand for the people, we run for the people. Kenya ni yetu, Kenya Junior for the people. Hii Kenya ni yetu, amkeni ndugu zetu, e Mungu nguvu yetu. Ha, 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 ha. Bana
Msanii, kuna talent mbaya sana. So album ina drop very soon.
bana, ina come through. Stay tuned pale Safi Chafu TV pale YouTube na Safi Chafu na YBM
Okay.
Oibe, nikuulize, umesema track inaitwa Mwakenya.
Studios, yeah. Bana
Unajua hii jina Mwakenya ilianza wapi?
okay.
Eh.
Mambo za Mau Mau pia hizo mambo, si ndio?
Ah, uko sawa. Eh, hapo ndo nilikuwa nataka kukuona kama unajua, lakini uko sawa.
Niko rada, ni venye tu sasa niko rada sasa, ni venye tu bado tunaendelea kuivisha hizo historia ya Kenya, tuendelee tu kuzisoma, tujue tu country yetu imekuwaje.
Juu Kenya ni home, si ndio?
Man, 254 siku zote.
Ni sawa kabisa, asante.
So that's a wrap. You know what they say? Time flies when you're having fun. It's been an honor to have a conversation with the guys in the hood. Leo tumekuwa Embakasi, Tasia, number 33 to be specific.
Umesema ni East comma Best.
Kabisa.
Usisahau. But also I've learned so much.
Definitely. Yeah.
Like as much as yes, we're having these national conversations, it's also good to know that we need to educate each other more. It's not just about tutoke maandamano based on peer pressure, but we look at what exactly we're protesting about. Yeah.
And I think information is power. At the end of the day, there's some who go out to the streets out of a point of knowledge. Kuna wale wanatokea juu, unajua, lazima kuwe kwa streets just because of the feeling, the hype and all that. So I think at the end of the day, the reason for the season, as they say, the reason for going to the streets should be very important, should be highlighted.
Yeah.
But equally, youth inclusion ni kitu muhimu, and that's one of the things tutaendelea kuongelelea. Article 55 of the Constitution in a touch on youth rights and some of the issues the government needs to do in order to have them included in decision-making processes.
Yeah.
So feel free to interact with us. The numbers will be on our screens as we speak. We'll be reaching out to you. Tell us which hood we should come through, some of the questions you want to us to ask the young men and women will be interacting with, and equally the talking points. So show ni yenyu. Feel free kutuongelesha kabisa.
Watuambie area code na tutafika.
Yes, kabisa.
And most importantly, the People's Lens is not about us, it's about youth. Not just youth and their voices, but amplifying their dreams, their challenges, and their future aspirations. I'm Ashley Mazuri.
And I'm Jesse Rogers. Hashtag is a people's lens.
Shout out to YBM Launch.
Lounge, exactly.
And it is young,
Black millionaires or music.
whichever, but I prefer the millionaires.
Yes, definitely.
Jesse, last time I played pool was, I think, 10 years ago.
Don't worry, you can call me Adi Teacher.
Yeah. Wait, Captain atufungulie.
So let's do this, yeah. Captain, kuja tufungulie. The basics.
I am about to embarrass myself on national television.
Ladies first, as they say.
No, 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 you're the teacher.
It's a white ball.
Where's the tango?
Should be on that side.
Oh no, this is going to be bad. I can feel it. So what do you know about pool? Or when did you start playing pool?
I'm not an avid player, but I know the basics. I can Hold my own in a competition, but I'm not the best.
Okay. I can't, and I'm afraid I will embarrass myself right now.
Yes. Yes. Let's see. Let's see you embarrass yourself.
Oh, wow, you're enjoying. Okay, so is this how I hold it? Let's start with that.
Ideally, yeah.
Uh-huh. Hey, musinicheke.
Well, where?
Okay, I'm not bad.
There's potential, clearly.
Yeah, let's see you.
Anywho,
The other side of Jesse Rogers.
Nishashka ball. Anyway.
Okay, not bad.
So basically, we have the basics.
Yeah, we need to practice more.
We should leave it to the pros.
Yes.